Karibu katika Sauti ya Nasaha ikiletwa nami Gatana Ramadhani kutoka kaunti ya Kwale. Sauti ya Nasaha ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuja kila juma. Sauti ya Nasaha ni sehemu ambayo tutakuwa tunaelimishana. Sauti ya Nasaha itakuwa ni sehemu ambayo tunaambizana mawili matatu. Nami leo nimeamua kuzungumzia kuhusu mafanikio. Kuna historia fupi ambayo niliisoma ya mtu mmoja ambaye aliweza kufanikiwa duniani, nikaona kwamba itakuwa si vizuri ninyamaze nayo moyoni. Mafanikio ni vitu ambavyo vimejijenga ndani ya mili yetu, na pia ni vitu ambavyo lazima tukitaka kuvitafuta lazima tuanze kufikiria mafanikio. Kuna msemaji mmoja alisema kwamba mafanikio siku zote ni akili yako vile ambavyo utaiswitch. Ukiamua kutafuta mafanikio basi moja kwa moja utapata mafanikio. Kwani tunasema kwamba unachokifikiria siku zote ndicho kinachokutokea. Basi katika hali zangu za kusoma hapa na pale, nilitokea kusoma historia ya Arnold Schwarzenegger. Na imani tunapomwongelea Arnold Schwarzenegger, so Arnold Schwarzenegger ni mtu ambaye alikuwa na malengo katika maisha yake na alikuwa anahitaji kufanikiwa katika maisha yake, na akaamua kwamba mimi kufanikiwa lazima niweke taratibu za kuyafikia malengo yangu. Na Arnold Schwarzenegger kabla afanikiwe, akiwa na umri wa miaka 18 alipelekwa na wazazi wake katika chuo cha kujifunza mpira wa miguu, Football Academy. Na alipopelekwa katika chuo kile, katika hali ya kufanya mazoezi, kama unavyojua katika academies wakati wa mazoezi pia kuna kipindi ambacho mtu anaenda kwa gym kuangalia ama kujaza stamina zake za mwili. So Arnold Schwarzenegger wakati mwingi alikuwa akienda gym, alitokea kupenda na akaona kwamba mimi napenda kupiga gym hata kuliko kucheza football. So chenye alikifanya, aliamua kuwapigia wazazi wake na kuambia kwamba mimi naona nikibadilisha career. Mnileta nicheze mpira lakini sioni nikipenda mpira. Mimi nimependa kubeba vyuma. Nataka niwe mtu ambaye anabeba vyuma na pia niwe mtu maarufu kupitia hivi vyuma. Akaamua kupigia wazazi wake simu na kuwaarifu kwamba mimi mwenzenu naona nikiacha mchezo wa mpira wa miguu na naona nikianza mchezo wa kuinua vyuma. Nimetokea kupenda kubeba vyuma. Basi Arnold Schwarzenegger wazazi wake walimwambia hapana, hakuna kitu kama hicho. Sisi tumekupeleka shule, tunataka uwe mtu ambao una elimu yako, uwe mtu ambao umeboreka zaidi, unatuambia mambo ya kubeba vyuma. Wazazi walipinga na kukataa kabisa kwamba haiwezekani. Lakini Arnold hakukata tamaa, akaamua kufuata. Arnold Schwarzenegger hakukata tamaa, akaamua kuketi chini na kuweka malengo yake ya maisha. Akasema sasa acha mimi nipige vyuma, lakini napiga vyuma na malengo yangu ya maisha. Arnold Schwarzenegger aliweka malengo manne katika maisha yake. Lengo lake la kwanza alisema at age of 20, anahitaji akifikisha miaka 20 awe amekuwa Mr. Olympia. Mr. Olympia wakati huo ulikuwa ukitangazwa kama Mr. Olympia, inamaanisha kwamba ni mbeba vyuma bora Amerika. Na nataka nikifikisha miaka 30 niwe nimehifadhi pesa nyingi sana in terms of dollars. I want to be a billionaire in terms of dollars. Na akasema kwamba nataka nikifika around 40 years iwe nimetangazwa kama mcheza movie bora Amerika, yule ambaye analipwa pesa nyingi, yule ambaye ameact movie nyingi, basi iwe mimi ni yule ambaye nimetangazwa bora zaidi. Na nataka kabla sijafariki nitangazwe kama mwanasiasa bora Amerika. Kwa hiyo alijiwekea malengo manne, na alipoyaweka malengo yake yale manne hakulala tu, akaketi tu. Aliamua kwamba lazima nifanye kazi kuhakikisha kwamba malengo yangu manne yote nayatimiza. Unajua nini? Arnold Schwarzenegger anafikisha umri wake wa miaka 23, alifanikiwa kuwa Mr. Olympia. Alitangazwa kuwa Mr. Olympia kwamba amekuwa mpiga vyuma bora Amerika. Na lile taji la ubebaji vyuma alilibeba miaka 7 mfululizo. Arnold Schwarzenegger kila mwaka akifika anatangazwa kwamba ni mbeba vyuma bora miaka 7. Kwa hiyo kitambo anaingia miaka 30 alikuwa tayari ashakuwa billionaire in terms of dollars, kwa sababu alikuwa Amerika. Kwa hiyo alikuwa na pesa nyingi sana, alikuwa tajiri wakati huo na umri wa miaka 30. Akiwa around 40 years, Arnold Schwarzenegger hakuna asiyejua kwamba alitangazwa kuwa kwamba yeye ndo muigizaji bora ambaye analipwa pesa nyingi. Na Arnold Schwarzenegger kabla aretire upande wa kucheza movie alikuwa governor jiji la California. Kwa hiyo akawa ametimiza malengo yake manne.
Alikuwa Mr. Olympia, akawa mwenye fedha na akawa mchezaji movie bora, na vile vile akawa mwanasiasa. Si mwanasiasa tu, alikuwa mwanasiasa bora, kwa sababu kitambo uwe governor si mchezo. Kwa unaona kabisa kwamba malengo yake aliyoyaweka katika maisha aliyafanyia kazi kitambo hayatimize. Ndo pale msemaji mmoja akasema, goals they'll become real when you follow them. Malengo yako yatakuwa ya kweli endapo utayafuata, endapo utayaweka na endapo utayafuata. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu pale nje, huenda uko na malengo, huenda uliketi chini ukaandika malengo yako kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani. Wewe kitambo ufike hapo kwenye ulipaeka, lazima uanze saizi, lazima uanze taratibu za kufikia malengo yako, na taratibu ni kuyafuata malengo ambayo uliyaweka, na uweze kuyatimiza endapo tu itakuwa ni maneno, kwa sababu sisi wengi tuko katika hali ya kwamba tunachokiongea sicho tunachokifanya. Jifunze kile unachokiongea, kile unachokieka ndicho unachokifanya, na ni imani mwisho wa siku utapata mafanikio brother. Pale ulipo jiamini, naamini kwamba unachokifikiria katika kichwa chako ndicho kitakachokufikisha katika mafanikio. Usikate tamaa, jiamini na ujenge malengo yako, na imani kwamba mwisho wa siku utaweza kuyafikia malengo yako.
Jimbo TV. Stay updated.